Haya ndiyo maji yaliyokuwa yakitumiwa awali na wakazi wa kijiji hiki cha Mutaho kipatikanacho chini ya mlima Nyiragongo, ambayo nayo yalikuwa yakikauka wakati wa msimu wa kiangazi na kusababisha raia hawa kutumia maji ya migomba. Miezi 6 baada ya DW kukitembelea kijiji hiki tajiri kwa mazao ya kilimo, mamlaka hapa Kivu ya Kaskazini hivi sasa imeanzisha mradi wa ujenzi wa mabomba ya kutegea maji ya mvua na ambayo hugeuzwa kuwa safi kwa lengo la kuyanusuru maisha ya mamia ya wanakijiji hawa. Kwa furaha nyingi, kijana huyu ambaye awali alikuwa akitembea safari ndefu kabla ya kuwasili katika shamba lao la ndizi ili kupata maji ya migomba, ameipongeza DW kwa mchango wake mkubwa wa kusababisha mradi huu wa ujenzi wa mabomba uanzishwe.
Tunashukuru sana wa journaliste wa Radio Deutsche Welle kwa msaada wa journaliste ambao wameendelea kututembelea kwa kutusaidia kwa kupitisha habari mbalimbali ili tupate msaada wa maji, na tumepata visima viwili katika mgini wetu.
Kijiji hiki hakina chemchemi za maji, hali inayofanya maisha ya wengi wa wakazi wa hapa kuishi katika mazingira mabovu ya afya na changamoto nyinginezo za maisha. Kwa sasa kuna mabomba matatu na raia wameiomba serikali na washirika wake waongeze mengine ili kuongeza kiwango cha maji na kuwawezesha kuondokana na matatizo ya afya, kama anavyobainisha hapa bibi huyu aliyeiona nembo ya DW kwa mara ya kwanza katika eneo hili la mashamba na kusema:
Nasema se leta ni leta ituletee mai, tupate mai njo tutapata na vyakula sasa tukule. Wakati unapata na mai ya kunawa ya kufura, tutafurahi.
Nikiwa katika bonde hili na kutana naye Kisuba Butaka, mkazi wa kijiji hiki na kiongozi wa wakulima wa eneo hili aliyekuwa akitumia maji ya migomba kwa miaka kadhaa, na anatoa shukurani kwa DW iliyoangazia uhaba huu wa maji safi katika kijiji chao na kuleta mabadiliko.
Natoa shukrani sana kwa Radio Deutsche Welle ambayo ilifanya juu chini sana ili iweze kupasha habari ya magumu ambayo watoto mtaa wanapitia ndani. Tunawashukuru sana wajournalisti wote wa Deutsche Welle na wote ambao wanaunga mkono, na tunafurahia tena kuona gisi tumepata maji visima kidogo kutokana na maONG kidogo ambayo ilikuwa tusaidia, na tunashukuru ile ONG kabisa kwa mradi ambayo iliweza kufanya kwa kuangalia watoto mtao.